Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kubwa zaidi kuelekea katika mbio kubwa za The SKF Marathon ambazo zinatarajiwa kufanyika kule visiwani Zanzibar tarehe 21 Disemba. Mbele yangu hapa nipo na mwenyekiti. Mwenyekiti, uko vizuri?
No. Kwa vizuri kabisa.
Uko sawa sawa?
Safi sana.
Uko tayari kwa kukata upepo?
Masaa 24 niko vizuri.
Tuelekee kuelekea katika mbio za Disemba 21, kama waandaaji mna lipi la kuzungumza? Tuanzie hapo.
Asante sana kama mwenyekiti wa waandaji wa mbio za barabarani, lakini pia katika kamati ya maandalizi. Kwanza kabisa tunaenda ni msimu wa 7 wa Same Qualities Foundation Marathon, mbio ambazo zina half marathon, nusu 21 kilomita, tuna kilomita 10, tuna kilomita 5. Na katika mbio hizi tutakazozifanya tarehe 21 mwezi Disemba visiwani Zanzibar. Umeona tumevuka mipaka.
Mipaka, mmevuka bahari.
Tumepanda maji. Kwa hiyo sasa katika mbio hizi kwanza kabisa tunatoa rai kwa Watanzania wote. Ni mbio zenye lengo maalum. Nikiwa namaanisha kwamba tunasema Same Qualities Foundation ni mbio ambazo tunatoa huduma kwa watoto wenye changamoto ya midomo sungura kuanzia anapozaliwa mpaka miaka 5.
Ndio.
Hivyo basi, kwa bahati nzuri hamasa hii imesambaa mikoa zaidi ya 11 Tanzania hii.
Ndio.
Sasa tunaenda Zanzibar.
Ndio. Kwa nini visiwani Zanzibar?
Visiwani Zanzibar kwa sababu ni hamasa ya kusaidia jamii. Jamii inatakiwa kufaidika na huduma hii. Jamii ndiyo inayotusaidia kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo basi, kwa kuwa huku Tanzania bara tumetembea zaidi ya mikoa 11, tukaona si haba tuende visiwani Zanzibar nako tuonje ukarimu wa Watanzania katika kusaidia watoto hawa. Hivyo basi, katika kuhamasisha tukio hili, si Wazanzibari peke yao, Tanzania kwa ujumla tunawakaribisha kushiriki mbio hizi ambazo tarehe 21 tunakiwasha Disemba kule Zanzibar. Na unashiriki vipi?
Yes.
Ushiriki ni 35,000, lakini haikufungi wewe kuchangia 800,000 ambayo ni gharama ya kumhudumia mtoto mmoja kupata huduma hii ya upasuaji wa midomo sungura. 800,000 ni gharama ya mtoto mmoja. Unawiwa kuchangia, si lazima pia uje kushiriki kukimbia. Unatoa kama sadaka ya majitoleo kusaidia huduma. Lakini kwa wale tunaokuja kushiriki, tunajisajili namna gani? Ambayo gharama ni shilingi 35,000. Unaweza ukifika Zanzibar kwanza, kuna maeneo makubwa matatu. Kuna New Amaan Complex, tuna Forodhani na Michenzani Mall. Hayo ni maeneo matatu ambayo unaweza ukajisajili ukiwa Zanzibar. Lakini popote pale ulipo, kama wewe hapa ulipo Dar es Salaam, nikimaliza nahitaji ujisajili.
Kama mtu yupo Dar es Salaam.
Pita katika website ya www.samequalitiesfoundation.org, www.samequalitiesfoundation.org. Jisajili pale, utakuwa umejihakikisha kupata tiketi ya kushiriki mbio zetu tarehe 21 Disemba. Kama nilivyokwisha kusema, tuna aina tatu za mbio: kilomita 5, 10 na 21. Jichagulie pale unapoweza. Jichagulie ni namna gani utaenda kufurahia marashi ya Zanzibar. Jisajili pale utakapoenda kuenjoy. Tumewaandalia mbio bora, huduma stahiki, usalama barabarani, kila kitu kinachostahili kwa mkimbiaji tumewaandalia vizuri.
Kuna watu wanataka medali, vipi sasa?
Karibuni sana. Bahati nzuri washiriki wote, atakayemaliza mbio medali zipo bila shaka.
Medali zipo.
Zipo kwa washiriki wote, ilo wasiwe na mashaka kabisa. Tunachowahitaji, tunachowaomba, wajisajili, waje kuenjoy.
Nina imani watakuja kwa wingi.
Karibu sana.
Na utakuwepo.
Nipo, nitakuwepo bila shaka kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuje kuokoa maisha. Hii ni kuokoa maisha, sio kushiriki tu mbio, japo tunatengeneza afya, lakini unaboresha pia maisha ya watoto wetu.
Shukrani sana mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa nini visiwani Zanzibar?
Visiwani Zanzibar kwa sababu ni hamasa ya kusaidia jamii. Jamii inatakiwa kufaidika na huduma hii. Jamii ndiyo inayotusaidia kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo basi, kwa kuwa huku Tanzania bara tumetembea zaidi ya mikoa 11, tukaona si haba tuende visiwani Zanzibar nako tuonje ukarimu wa Watanzania katika kusaidia watoto hawa. Hivyo basi, katika kuhamasisha tukio hili, si Wazanzibari peke yao, Tanzania kwa ujumla tunawakaribisha kushiriki mbio hizi ambazo tarehe 21 tunakiwasha Disemba kule Zanzibar. Na unashiriki vipi?
Yes.
Ushiriki ni 35,000, lakini haikufungi wewe kuchangia 800,000 ambayo ni gharama ya kumhudumia mtoto mmoja kupata huduma hii ya upasuaji wa midomo sungura. 800,000 ni gharama ya mtoto mmoja. Unawiwa kuchangia, si lazima pia uje kushiriki kukimbia. Unatoa kama sadaka ya majitoleo kusaidia huduma. Lakini kwa wale tunaokuja kushiriki, tunajisajili namna gani? Ambayo gharama ni shilingi 35,000. Unaweza ukifika Zanzibar kwanza, kuna maeneo makubwa matatu. Kuna New Amaan Complex, tuna Forodhani na Michenzani Mall. Hayo ni maeneo matatu ambayo unaweza ukajisajili ukiwa Zanzibar. Lakini popote pale ulipo, kama wewe hapa ulipo Dar es Salaam, nikimaliza nahitaji ujisajili.
Kama mtu yupo Dar es Salaam,
Pita katika website ya www.samequalitiesfoundation.org, www.samequalitiesfoundation.org. Jisajili pale, utakuwa umejihakikisha kupata tiketi ya kushiriki mbio zetu tarehe 21 Disemba. Kama nilivyokwisha kusema, tuna aina tatu za mbio: kilomita 5, 10 na 21. Jichagulie pale unapoweza. Jichagulie ni namna gani utaenda kufurahia marashi ya Zanzibar. Jisajili pale utakapoenda kuenjoy. Tumewaandalia mbio bora, huduma stahiki, usalama barabarani, kila kitu kinachostahili kwa mkimbiaji tumewaandalia vizuri.
Kuna watu wanataka medali, vipi sasa?
Karibuni sana. Bahati nzuri washiriki wote, atakayemaliza mbio medali zipo bila shaka.
Medali zipo.
Zipo kwa washiriki wote, ilo wasiwe na mashaka kabisa. Tunachowahitaji, tunachowaomba, wajisajili, waje kuenjoy.
Mimi na imani watakuja kwa wingi.
Karibu sana.
Na utakuwepo.
Nipo, nitakuwepo bila shaka kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuje kuokoa maisha. Hii ni kuokoa maisha, sio kushiriki tu mbio, japo tunatengeneza afya, lakini unaboresha pia maisha ya watoto wetu.
Shukrani sana mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.